Rais Dr. John Magufuli aanza ziara mkoani Dodoma na kufungua miradi kadhaa. Na katika michezo, ligi kuu ya VPL imeendelea leo kwa Yanga kuambulia pointi 1 kwa Mbeya City. Naam, karibu. Umoja wa vyama vya msingi vya wakulima wa zao la korosho wilaya Tandahimba na Newala mkoa wa Mtwara wameazimia kufikisha malalamiko yao kwa serikali ya madai ya shilingi bilioni 3.5 za mauzo ya korosho zao waliouza msimu uliopita ambazo hawaoni matumaini ya kulipwa fedha hizo. Kutoka wilayani Tandahimba mkoa wa Mtwara, John Kasembe anaarifu zaidi.
Malalamiko ya wakulima hao yameambatana na kutotekelezwa kwa agizo la serikali lililotolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa hivi karibuni wakati wa ziara yake mkoani Mtwara.
Namuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli aingilie kati hili swala kwa sababu mazingira sio mazuri.
Waziri Mkuu amefika Tandahimba akasema korosho kutoka sasa watalipa mapema, amesha saini mbele yangu. Lakini cha kusikitisha, huu mnada wa 10 wanetaja wenzangu, mpaka leo wa vyama vya msingi wanapata shida ya kufuatilia.
Mfumo huu ni mzuri, lakini umeingiliwa na wababaishaji wengi sana.
Mwenyekiti wa wenyeviti wa vyama vya msingi na kiongozi wa kamati hiyo ameeleza jumla ya shilingi bilioni 3.5 zinadaiwa na wakulima kutoka vyama vya msingi 41 vya wilaya ya Tandahimba na Newala.
Sisi tunashangaa huyu mtu kufikia sasa hivi na mikataba alifunga yeye mbele ya Waziri Mkuu Tandahimba. Kwa hiyo hadi leo hivi hajalipia zile korosho tani 1068.
Tatizo la kukosekana kwa malipo ya wakulima hao yanatokana na baadhi ya kampuni kutolipa fedha za korosho walizonunua wakati wa minada. Ni wakulima wa korosho katika kijiji cha Mchichila, jinsi gani wameweza kupeleka kilio chao kwa madeni ya korosho wanayodai. Kutoka katika kijiji hiki cha Mchichila wilayani Tandahimba mkoani Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Azam News.
Takriban watu 57 wamefariki na wengine zaidi ya 112 kujeruhiwa kufuatia shambulio la bomu la kujitoa mhanga lililotekelezwa mjini Kabul nchini Afghanistan. Waliouawa ni pamoja na wanawake 21 na watoto 5. Tayari kikundi cha IS kimetangaza kuhusika kufanya shambulio hilo nchini humo katika kituo cha kuandikisha wapiga kura. Raymond Nyamuhula anaarifu zaidi.
Ni sehemu ya wakazi wa Kabul wanaonekana kukumbwa na taharuki nje ya kituo cha kuandikisha wapiga kura kilichoshambuliwa. Na hii ndiyo taswira halisi ya shambulio lenyewe, karatasi za kuandikisha wapiga kura zikiwa zimetawanyika na damu zikitapakaa katika eneo hilo. Walioshuhudia tukio hilo wanasema wengi walioathiriwa ni wanawake na watoto, na hata baadhi yao miili yao ilikuwa vipande vipande. Hapa ni katika hospitali ya Istiklal mjini Kabul ambapo waliojeruhiwa wanapatiwa matibabu. Baadhi yao wanasema mlipuko mkubwa ulitokea wakati wakiwa wanasubiri kupatiwa kadi zao za kupigia kura. Vikundi vya Taliban na IS havikubaliani na serikali iliyopo madarakani ya Afghanistan, na hata uchaguzi wenyewe wanadai si halali. Nchi ya Afghanistan hivi sasa ipo kwenye maandalizi ya uchaguzi wa wabunge unaotarajiwa kufanyika Oktoba 20 mwaka huu.
Rais Dr. John Magufuli anaanza ziara mkoani Dodoma kwa kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo. Akiwa mjini Dodoma, rais atazindua barabara ya Dodoma Babati yenye urefu wa kilomita 231.8 iliyokamilika ujenzi wake kwa kiwango cha lami. Rais atazindua pia jengo la PSPF mjini Dodoma na tawi la benki ya NMB. Kesho Rais Dr. John Magufuli anatarajiwa kulihutubia Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki linalofanyika mjini Dodoma. Mwili wa msanii mashuhuri wa video za muziki wa kizazi kipya Agnes Gerald Waya maarufu Agnes Masogange umeagwa leo jijini Dar es Salaam na hivi sasa unasafirishwa kuelekea kwao Mbeya ambapo anatarajiwa kuzikwa kesho wilayani Mbalizi. Tupate taarifa zaidi.
Kipenzi chetu, binti yetu, mtoto tuliyempenda sana,
Tukio la kuagwa kwa Agnes limefanyika katika viwanja vya Leaders na kuhudhuriwa na mamia ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam pamoja na wasanii wa filamu na muziki. Katika tukio hilo la kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa Masogange, ujumbe wa faraja kwa wafiwa ukatolewa na watu mbalimbali.
Mheshimiwa Mwenyekiti anafahamu nchi hii sisi vijana ndio warithi wa taifa hili. Sisi ndio tunaobeba dira ya kulifikisha taifa tunakodhani linafaa kufika. Anasikitishwa sana kuona katika jeshi kubwa kama hili la vijana tunapungukiwa na vijana wenzetu wanaondoka na kupunguza idadi ya askari ambao wataifikisha Tanzania kule ambako tumekusudia kufika.
70% ya wasanii wote wanakaa kwangu. Kwa hiyo na mimi nilisema nitakuwa sijawatendea haki wafiwa, lakini nitakuwa sijawatendea haki wasanii kama sikufika kutoa salamu za pole kwa niaba ya serikali ya wilaya ya Kinondoni.
Namfahamu ni mtu mzuri ambaye alikuwa anapatana na kila mtu. Mimi mwenyewe nimeshafanya naye kazi, cheshi, sifa zote nadhani alikuwa nazo.
Na mimi alikuwa rafiki wa wengi, na ndio maana unaona karibuni wasanii wote leo tuko hapa, kwa sababu alikuwa anaishi na sisi, alikuwa anaishi na sisi vizuri sana.
Wasanii, si tuite jina la wasanii au si kama ni jina zuri sana, lakini naomba nitoe shukurani zenu kwa niaba ya familia yote ya Agnes kwamba tumeona mchango wenu.
Agnes alianza kuugua ugonjwa wa pumu na ukosefu wa damu tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2018 na kupelekwa hospitali ya Mama Ngoma iliyopo Mwenge mpaka umauti ulipomfika. Marehemu ameacha mtoto mmoja wa kike aitwaye Sania mwenye umri wa miaka 11.
Tazama wasanii wenzako wanavyokulilia huko mahala ulipo.
Agnes Gerald Waya maarufu kama Masogange alifariki dunia Ijumaa wakati akipatiwa matibabu kwenye kituo cha huduma za afya cha Mama Ngoma kilichopo Mwenge.
Na Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi, amin. Wakati huo huo, kuna taarifa za kifo cha msanii mwingine maarufu wa Bongo Flava Jebi ambaye amefariki dunia mjini Dodoma. Taarifa za awali zinasema Jebi alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa uvimbe kwenye bandama. Jebi anakumbukwa kwa wimbo wake wa Swahiba akimshirikisha Afande Sele. Na taarifa zaidi kuhusu kifo cha msanii huyo tutakuletea kadri ambavyo tutakuwa tukizipokea. Wakazi wa kijiji cha Chitandi katika halmashauri ya mji wa Newala mkoa wa Mtwara wameiomba serikali kuwakumbuka kwa kuwaboreshea miundombinu ya barabara yao ambayo huwa haipitiki kwa urahisi nyakati za mvua za masika kutokana na kukosekana kwa mifereji ya barabara. Mohamed Mwaya anaeleza zaidi.
Licha ya jitihada za serikali za kukarabati barabara hiyo, kukosekana kwa mifereji kumesababisha barabara hiyo kugeuka kuwa mito kwa nyakati za masika.
Lakini kila viongozi wanaopita wanapita wanaahidi barabara watachonga, lakini hakuna hata kiongozi mmoja aliyeweza kuichonga hii barabara. Mpaka leo bado tunatabika kama hivi.
Imefikia hatua mzazi mmoja kuna kipindi fulani alifikia hatua kujifungua mlimani, anashindwa kufika kule hospitali.
Hakikisheni hichi ninachokisema kinatekelezwa. Kwenye mwaka huu mnaoanza kujenga barabara ya Chitandi lazima iwepo. Nalisema hili kwa sababu ya jiografia ilivyo. Huo mlima huo huwezi kushuka tu hivi bila kuwa na barabara ambayo ni imara. Na barabara hii inahitaji kwanza kutengenezewa mitaro ya maji ili pale katikati paendelee kuimarika. Isipokuwa na mitaro ya maji italika, itakatika na wananchi hao watapata shida.
Mohamed Mwaya, Azam News, Mtwara.
Mkimbiza mwenge kitaifa Charles Kabeho ameeleza kutoridhishwa na sakafu iliyowekwa katika ujenzi wa mradi wa madarasa matatu katika shule ya msingi Muungano katika manispaa ya Kigoma Ujiji na kuagiza kurejewa upya.
Wewe ni shahidi huko tulikopita madarasa mengine yako safi kabisa. Sijakutana na hiki kitu. Kwa kweli, kwa sababu hiyo mimi niseme sikubali, nimeikataa. Sio sababu kwamba watoto watateleza. Labda sasa sijajua kwa hali hii labda mnajipanga vipi kuweza kuirekebisha, labda niwaulize swali hilo.
Labda mimi nizungumze kama mwenyekiti wa kamati ya ujenzi, kwa sababu umezungumza hili na sisi tulikuwa tumefikiria lile, na wewe ni mtaalamu zaidi. Sisi tutaboresha tuweke hiyo tunaitaka wewe ya nani.
Mwenge wa Uhuru hii leo umekimbizwa katika manispaa ya Kigoma Ujiji na kupitia takriban miradi mitano ambapo kesho utakabidhiwa katika wilaya ya Uvinza. Naam, ni wakati sasa wa kupata kujua nini kimejiri katika michezo, na moja kwa moja tuende kwenye mapumziko. Tukirejea hapa ni mshike mshike weekend. Naam, tutaenda kuangalia nini kimejiri kwenye michezo, lakini kwa wakati huu basi tuende kufahamu hali ya hewa iko vipi, na Fatma Mohamed yuko tayari kabisa kutujuza hili. Fatma, habari ya wakati huu? Na nimepita katika baadhi ya maeneo hivi naona jua limeanza kuwaka waka.
Salama sana.
Hebu tuambie kuhusu hali ya hewa leo.
Hakika jua limeanza kuwaka, ila bado mvua zipo katika baadhi ya maeneo, hususan katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini. Kwa taarifa zaidi endelea kuangalia utabiri wa hali ya hewa. Naam, usiku wa leo tunatarajia maeneo mengi kuwa na hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi, isipokuwa kwa maeneo ya pwani ya kaskazini katika visiwa vya Pemba, Unguja pamoja na mkoa wa Tanga na Dar es Salaam. Hali hiyo pia tunaitarajia katika mkoa wa Morogoro, hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi. Upepo wa bahari kwa usiku wa leo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kusini, na kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kaskazini ukitokea kusini. Hali ya mawimbi ni makubwa kiasi, hususan katika pwani ya kusini. Hapo kesho tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vya jua katika maeneo ya pwani ya kaskazini, visiwa vya Pemba, Unguja pamoja na mkoa wa Tanga na Dar es Salaam. Ila tahadhari ichukuliwe kwa wakazi wa maeneo ya nyanda za juu kaskazini, kwani tunatarajia hali ya mvua kubwa katika maeneo ya Kilimanjaro, Arusha, hali kadhalika na maeneo ya Manyara. Mvua hizo zitakuwa zimeambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria katika mkoa wa Mara pia tunatarajia hali ya mvua kubwa, ila maeneo mengine tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi. Magharibi mwa nchi katika mkoa wa Kigoma, Tabora pamoja na mkoa wa Rukwa, mji wa Sumbawanga, hali ya mawingu, mvua pamoja na ngurumo za radi katika mkoa wa Kigoma na Tabora, huku Rukwa tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vya jua. Maeneo ya kati mwa nchi katika mkoa wa Singida na Dodoma, hali ya mawingu, mvua pamoja na vipindi vifupi vya jua vinatarajiwa, huku mkoa wa Morogoro hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kusini katika mkoa wa Mbeya, Iringa pamoja na mkoa wa Ruvuma, mji wa Songea, hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vya jua. Tumalizie kwa kuangalia pwani ya kusini katika mkoa wa Lindi na Mtwara, hali ya mawingu pamoja na vipindi vya jua. Tunaweza kuona kabisa maeneo mengi yamekuwa na hali ya jua na mvua zinaanza kupungua. Asante kwa kufuatilia utabiri huu. Niliyekuwa nikikuletea utabiri ni mimi Fatma Mohamed. Alamsiki.
Naam, huwa habari gani? Habari za usiku, na nikaribisha katika Mshike Mshike Viwanjani usiku huu utakuwa nami Captain Michael Malue. Timu ya soka ya taifa ya vijana ya Tanzania chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes imetinga hatua ya raundi ya pili ya michuano ya kuwania kufuzu AFCON ya vijana ya mwaka 2019 nchini Niger baada ya kuibuka na ushindi wa penalti 6-5 dhidi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwenye mtanange uliochezwa leo jioni huko DRC. Mshindi wa mchezo huo amelazimika kupatikana kwa mikwaju ya penalti kufuatia timu hizo kutoka suluhu kama ilivyokuwa mechi ya kwanza ya Machi 31 jijini Dar es Salaam. Hongera timu ya Ngorongoro. Tukiachana habari hizo, tunaangalia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mabingwa tetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Yanga wakicheza ugenini uwanja Sokoine Mbeya wametoka sare ya bao 1-1 na wenyeji Mbeya City na kufikisha alama 48 katika nafasi ya pili, huku wakiwa na michezo miwili mkononi ukilinganisha na vinara Simba wenye alama 59 kileleni baada ya kushuka dimbani mara 25. Katika mchezo huo wa 23 kwa Yanga na 25 kwa Mbeya City, nyota wa zamani wanakona Koma Kumanya Rafael Daudi Eloti amewaadhibu waajiri wake hao wa zamani akifunga bao la kuongoza kwa Yanga kabla dakika za nyongeza Idi Seleman maarufu kama Idi Nado kuisawazishia Mbeya City.
Kama si ugaidi ambao anafanya Rafael Loti Daud. Oh, what a finish! Yuko nao bado Mohamed Samata anaupisha kwa Kenny. Kuna Wakati drama ya Sokoine. Super sub Idi Selemani, Idi Naldo, mwe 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 mwe, moja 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 moja. Idi Selemani Naldo ambaye ameingia katika kipindi hiki cha pili anaisawazishia.
Naam, hayo ndio yaliyojiri katika uwanja Sokoine pale mjini Mbeya. Tukiachana habari hizo za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, nusu fainali ya pili ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation itachezwa kesho katika uwanja wa Namfua mkoani Singida kati ya wenyeji Singida United na JKT Tanzania na kuonyeshwa mbashara kupitia Azam Sports 2. Mshindi wa mechi hiyo ataungana na Mtibwa Sugar kwenye mechi ya fainali itakayochezwa Juni 2 mwaka huu dimba la Sheikh Amri Abeid mjini Arusha. Basi kwa habari hizo za kimichezo katika Mshike Mshike Viwanjani usiku huu ndio tumefikia mwisho. Kwa sasa sina la ziada, nikurudishe kwake kwa Fatma Almas Nyangasa ili aweze kuhitimisha habari weekend.
Naam, na tukamilishe habari wikendi kwa kupata kukukumbusha miongoni mwa taarifa ambazo tumekuwa nazo usiku huu. Rais Dr. John Magufuli aanza ziara mkoani Dodoma na kufungua miradi kadhaa. Na ligi kuu ya VPL imeendelea leo kwa Yanga kuambulia pointi 1 kwa Mbeya City. Na muda mfupi uliopita tulikupa taarifa kuhusiana na kifo cha msanii wa Bongo Flava Jedi, na wale ambao hawamfahamu vizuri basi tujikumbushe tu sehemu ya wimbo ambao aliufanyia kazi.
Kwepo rafiki nisingewaza, rafiki kipenzi ninayempenda. Angekwepo rafiki nisingewaza, rafiki kipenzi ninayempenda. Hayupo tena duniani swaiba, nilompenda pakumoyo.
Na ni sehemu tu ya wimbo unaitwa Swahiba ambao msanii Jebi ndiye aliyofanyia kazi. Kwa taarifa hiyo basi tumekamilisha habari wikendi kwa usiku wa leo. Nikutakia usiku mwema kwa niaba ya timu nzima. Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa, kwa heri.